Kuzingatia ustawi wa sekta ya utamaduni nchini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeandaa kikao kazi cha maafisa utamaduni wa mikoa na halmashauri zote nchini. Na kauli mbiu ya kikao kazi hiki ni umoja, upendo na kazi, asili ya utamaduni wetu. Lengo kuu la kikao kazi hiki ni kujadili fursa na changamoto zinazoikabili sekta ya utamaduni na kupendekeza njia za utatuzi wake. Usimamizi wa mwenendo wa maadili ya Mtanzania, kuhamasisha ukuzaji wa matumizi ya lugha ya Kiswahili pamoja na kuikumbusha jamii kuzingatia mila na desturi nzuri na zenye manufaa kwa taifa. Wizara imeona ni vema kuweka mikakati ya pamoja kwa kushirikiana na maafisa utamaduni wote nchini ambao ndio watekelezaji wa sera ya utamaduni katika ngazi za mikoa na halmashauri nchini. Katika kufanikisha mkutano huu, mada zitajadiliwa. Mada zifuatazo ni: moja ni ubidhaishaji wa lugha ya Kiswahili, ya pili ni utendaji kazi kimuundo baina ya maafisa habari wa mikoa, halmashauri na wa wizara, ikimaanisha pia mahusiano yetu kati ya wizara inayosimamia sekta ya utamaduni pamoja na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambapo ndipo wapo maafisa utamaduni. Tutajadili pia fursa za utalii wa kiutamaduni nchini, ufahamu kuhusu haki miliki na haki shiriki za wasanii, fursa za soko kwa bidhaa za utamaduni, pamoja na mada ya umuhimu wa sekta ya filamu katika kuimarisha asili ya utamaduni wetu. Kikao kazi hiki kitafanyika kuanzia tarehe 27 hadi 28 mwezi huu hapa jijini Dodoma, na tunatarajia kwamba mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, atakayetufungulia mkutano huo, na tunatarajia ufungwe tarehe 28 na Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.